Ba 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 be. BBOY MELVO. Ha. Wanangu chunga sana, futa kasoro, wazembe wa kulala wape godoro, wambea hamuogi mna matongo, ila kila kichochoro mna sorora, mara kwa kusi, mara kwa lusi, wanafanya vikao zenye upuzi, kazini kunisema kwenye vitina, ila nitafaidhi mutaridhika.
Watu ni wanyama, kiona njaa watakutafuna, kikuona wanajifosi kucheka,
Kumbe hakuna
kutangaza amani ya mchana usiku
mapanga,
wakikupa kitu kija kesho.
wanaanza jigamba.
Sina wakati, sina wakati, sina nafasi nao, sina nafasi. Warogaroga watu baba bure, waumiza Waafrika wenzako kwa nini? Dunia tunapita, kila kitu kitabakia,
Binadamu ni mchanga,
kitabaki milele ni milima. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia.
majivuno ni
Ya nini? Kitabaki milele.
milele.
Funga kamba na pambana, wanadhani urafiki kufanana, maisha nikiona jitazama, wakicheki kama fresh wanashinda na Subaru.
Wanapanga
Spidi yangu kubwa, wanavunja ushabiki wakidhani nitashuka, alafu wanakuta na grow grow. Wacha michongo usiwe
mbogo, ukitaka maisha wape kisogo,
mbogo.
Watu ni wanyama, kiona njaa watakutafuna, kikuona wanajifosi kucheka,
kumbe hakuna,
kutangaza amani ya mchana usiku mapanga, wakikupa kitu kija kesho.
wanaanza jigamba.
Sina wakati, sina wakati, sina nafasi nao, sina nafasi. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Binadamu ni mchanga, kitabaki milele.
I say, wanasema wahenga dunia mapito tu. Mambo mengi tunafanya kwenye dunia, lakini uhai wetu, maisha yetu, upendo wetu, urafiki wetu ndio kitu cha muhimu zaidi. Ndio maana @DJ SWEET KAY kila mara niko hapa kuweza kupatia burudani, kuhakikisha kuwa pale nyumbani unasahau stress, unapoteza shida, unapata burudani na pia tunasambaza upendo kwa ndugu zetu ambao wanatazama show. I say, karibu sana BBOY MELVO.
Asante sana DJ.
Project moto sana. Nimekuwa hapa tayari studio najigusa gusa tu kwenye roho, najipekenya pekenya, najikwachua kwachua, najishika shika, kwa sababu nyimbo yenyewe ina utamu, ina ladha na pia ina mvuto wa kiasili, you understand? Mziki ulianzia huku.
Mungu mkuu.
Mbona uliamua kufanya inaitwa refix ama this is not a remix, it's a refix, eh? Kukuja na hiyo chorus alafu kuachia verse ambayo imekwenda shule vile.
Yes. Yeah, ni mambo mengi tu unajua saizi unapotembea, unapobadilika mwonekano wako siku baada ya siku.
Naam. Naam.
Kuna wale marafiki, watu wako wa karibu, wale ambao wako pale. Kidogo kuna wale hawasikii vizuri wakati unaendelea ama si furaha yao.
Naam. Naam, aha. Aha.
Lakini kwangu mimi husema si makosa yangu ama makosa ya nani.
Naam. Au sio?
Kila kitu ni mpango ya Mungu, unaelewa?
Aha, noma sana.
That's why nika come up, nikaamua kukuja na idea dunia tunapita, so haina haja wakati mimi napofanikiwa kesho uanze kunionea wivu ama tunaanza kukosana kwa sababu ya mambo yanapita tu.
Aha. Naam. Aha. Kweli.
Hizi vitu tumezaliwa tujakuja nazo na tumezipata hapa na bado tutaziacha hapa kabisa.
Mambo ya kawaida, mambo ya maisha. Au sio? Tutaziacha vile vile. Ah, bros fresh sana. Mbona BBOY MELVO?
B-Boy ni jina ambayo ilianza kitambo, imekuwa kwa industry, imetokana na dance.
Naam. Imetokana na nini? Aha.
Sijaanza tu na muziki kuimba.
Aha.
Uvumbuzi wa kuimba nimekuja nikagundua baadaye, kumbe niko na package zote full.
Mhm. Aha, aha. Ulianza kama dancer.
Nilianza kama dancer.
Ndio naona unapiga energy amazing sana studio. Aha.
Mimi energy nayo ndio usiseme.
Aha.
Ukitaka kutoka jasho ama nikuache nyuma, basi nijaribu kwa energy uone.
Aha. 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 So B-boy ni jina ambalo limetokana nini?
B-boy
Jina lako asili ama
sio jina yangu asili, but ni ile jina ilitokana kutokana na dance.
ina manake labda? Mhm.
Yani kuna dance ambayo inajiita hip hop.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa kategoria ya hip hop kuna B-boy.
Mhm.
Ya, sijui kama ushaona zile dance una rotate chini na kichwa hivyo piga hehe.
Oho. Aha, aha. Kabisa tumeziona.
So mimi hapo ndio usinijaribu pia, hiyo ndio professional yangu.
Aha. Aha. Ehe.
Ukijaribu wewe ndio unaweza enda ICU, lakini si poa.
Na Melvo.
So from hapo B-boy, kila mtu alikuwa mtaani B-boy nini, nikienda huku kuwin maaward nini, oh boy B-boy.
Aha. Ehe, ehe, ehe. Ehe, kabisa.
So ndo nikasema venye nimeachana, sijaachana na dance, bado iko ndani, lakini niliona kwa sababu mimi pia hufunza, so wale ambao nilikuwa nafunza nikawachia hiyo yes, nafunza dance.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Unafunza dance. Aha, aha. Aha.
Wale nilikuwa nafunza wale wadogo wangu nikawaambia, so mi venye nimeruka hii side, acheni niwawachie hapa, mimi niendelee na hii.
Mhm. Mhm. Upande wa mziki.
So hiyo B-boy sikuwa nataka ipotee, kwa sababu hiyo ndio ilinijenga, hiyo ndio ilinijengea jina mpaka sasa hivi.
Mhm. Mhm.
So nikaamua kuchukua hiyo B-boy na Melvo, nikasema wacha ikuwe jina ya usanii.
Mhm. Mhm. Noma sana. That's very interesting bana, very interesting. Lakini mbona uvuke upande wa pili? Si mimi naona watu wana multitask, dancer unafanya pamoja ndo labda itakupa ile kama stage performer, ukienda unapiga show unakuwa bado wewe ni performer, vitu kama hivyo. Mhm.
Yes, hii iko ndani ya damu, sijasema nimeacha, bado ipo.
Aha. Aha, aha. Naam.
Ni package, nimekuambia nikuja nikagundua niko na package zote mbili ndani.
Mhm. Kabisa. Aha.
So kwa mpigo tu, ukinijaribu huku nipo, ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Mhm. Mhm. Kwa mpigo tena sana. Mimi ningependa sana kwanza kujua kwa labda kama dakika mbili hivi.
Yeah.
Hii story yako ya dancing ulianza vipi? How did you get into dancing? Ukaanza kufanya dancing ukakuwa that perfect na vitu kama hivyo?
Story ya dance, I think nilianza ka bado niko shuleni.
Mhm. Mhm.
Pale ndio nilipogundua
Hapo ni Raimo ama high school? Aha. Mhm.
Raimo tu kabisa pale chini.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Yes, so nilikuwa tu mimi mtu, hata acha nifichue siri kidogo.
Mhm. Fichua bana, toa siri bana.
Mimi nilikuwa ule msee, nimelelewa na nyanya yangu pale nyumbani.
Aha. Aha.
Kana nitazama manzee nyanya yangu na kubig up sana.
Mhm. Mhm.
Hizo viboko ulikuwa unanipiga.
Naam.
Nimetumwa maybe mayai, utapata kitambo tulikuwa tunatumia hizi mataa za mafuta, sijui kama unazikumbuka yani.
Mhm. Nazitambua sana bana.
Sasa umetumwa pale mafuta tuseme ya 20 bob, umeenda umenunua 15, umenyoa tano, umeweka kando mpaka zifike.
Aha. Aha.
Kulikuwa na utu radio fulani tulikuwa tunatembea nato twa button button yote.
Ehe. Natuelewa sana.
Hizo walikuwa wanazitupa kila siku ndugu yangu, hadi shule.
Aha.
Hizo walikuwa wanazitupa kila siku.
Ehe.
So wakakuja wakagundua, huyu mtoto ni hivi ndio yuko.
Mhm. Mhm. Ehe.
So wakakuja wakakubali hivyo mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu.
So kwa hivyo hivi viredio ina maana ulikuwa unavisikiliza sana, unaanza kupiga madance nini hapo hapo sasa.
Nilikuwa navisikiliza sana kwanza madensi pale ni yani madensi tu yani, hata kama ziendani ama nini, but zilikuwa ndani ya kichwa mbaya sana.
Ehe, ehe, ehe. Ehe, ehe, mhm, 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 mhm. Una feel kuna kitu kinakuja.
Kuna kitu ndani.
So how did you make it kwenye dance hadi umeniambia ulikuwa umefanya award winnings nini, umefanya matamasha vitu kama vile.
Yes, so sasa hapo ndio nilikuja huku Nairobi, nikapatana na crew moja inajiita Cisco, crew hatari sana.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Naitambua sana kama nimesikia.
Yes. Sasa hapo ndo walikuja sasa wakaniconvert.
Aha. Mhm. Aha.
Yeah. Wakasema sasa wewe tunataka kutumia vizuri, wakanipatia skills na nini.
Mhm.
So from hapo ndio nikasema penye pia mimi, unajua wakati unafanya kitu usifanye hiyo kitu kiwa hapo milele.
Aha. Aha. Mhm.
Ukifanya hiyo kitu fikiria pia wewe kufanya yako, unaona, ujenge pia wewe yako mahali fulani.
Mhm. Naam, naam, naam. Sure, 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 sure.
So after hapo ndio nikakuja nika come up na idea ya kutrain watoi.
Mhm. Mhm.
Watoi nilipata pia walikuwa ni hard working.
Mhm. Mhm.
Crew inajiita Trojan, I think inatambulika all over.
Mhm.
Yes. So wamefanya vizuri tu nikiwa nao hizo maaward nini nini mpaka sasa hivi.
Kabisa. Mhm, mhm. Noma sana. Mhm. Hiyo Trojan sasa ni wale walifundisha.
Hiyo Trojan sasa ni wale nilifundisha.
Now to music sasa. When was the first time uka hit studio and how was this transition?
So studio, wakati naendelea kudance, nilikuja nikaandika tu kangoma hapo, but kakakuwa tu hapo.
Mhm. Mhm. Naam.
So there is a time best yangu naye alikuwa naimba, mi nilikuwa dancer mbaya.
Sure. Mhm. Yeah.
Akaniambia, bro manze, nimefanya ngoma na sijui kuimba chorus, unaweza nipeleka studio?
Mhm.
Tukaenda studio, producer nikamfanyia na sauti nzuri sana.
Aha. Sure. Mhm. Aha.
Na wewe ufanye muziki? Nikamwambia, mimi sijaanza kufanya muziki, mi bado ni dancer.
Aha.
Hauna hata kitu yoyote? Nikamwambia kuna kitu niliandika hapa, nikamuimbia.
Mhm.
Akasema sasa, akasahau ya ule jamaa, akasema sasa hii tunataka tufanye sasa.
Hii ndo tunarekodi.
Mimi nitafanya. Tukarekodi tukamaliza, ambia video lazima nikusimamie kila kitu.
No. Ah, that's good. That's awesome.
Nikamwambia boy aje sasa.
Aha.
So unajua akili yangu ilikuwa dance mbaya, sikuwa nataka story na nini.
Aha.
So from hapo bado sikuwa nimetambua hiyo kitu iko ndani yangu.
Kabisa. Mhm.
Akuja kanifanyia video, hiyo video nikaiweka tu YouTube, tukaiacha hivyo. Mimi nikaendelea na mambo yangu ya dance miaka kama 3 4.
Naam. Aha.
So tena ndio nikakuja nikaandika ingine sasa, nikajipeleka mimi mwenyewe officially.
Mhm. Ah, that's good.
Yenye niliandika pia ikakuja ikakubalika. Sasa from hapo ndo nikakuja nikagundua okay, kwa hivyo hizi package niko nazo zote sawa, wacha nianze kuinspire watu, nipatie watu at least.
Mhm. Mhm.
Unajua sisi ndio kioo cha jamii.
Sure.
Ya ukiwa pale unaandika mashairi yako, andika vitu ambavyo unavijua, unajua ni kitu mtu akisikiza inaweza muhimiza nini.
Mhm. Mhm. Aha.
Yes.
Very interesting story bana. Wanasema tell me your friends I'll show you who you are. Kwa hivyo kutembea na marafiki wazuri au marafiki ambao wanafanya vitu ambavyo vya msingi, mwisho wa siku pia utajifundisha mawili matatu eh. Kutoka kwenye dance ya Cisco alienda akajifundisha mawili matatu akakuwa pro kwenye dancing, na pia na kuweza kuwa na rafiki ambaye anawaza mambo mazuri kama kuingia studio, bila shaka pia yeye ndo akajulia hapo anaweza kuimba. You understand? Kwa hivyo chagua sana marafiki ndugu yangu, la sio utaishi kuchagua sana maharage, au sio? Maisha haya unajua, napenda kuwasihi vijana wenzangu tujitume sana. So now tell us about your future projects ambazo labda umezipangilia kuziachia, your near future projects.
Yeah. Hapo sasa hii ngoma yangu ya Dunia, mimi nashukuru mafans wangu sana, wale ambao wananifuatilia, wale ambao wananiaminia mpaka sasa hivi.
Mhm. Kabisa. Sure.
Kando na Dunia manze, kuna projects zinakam, kuna projects kama 5 na nimepanga kuziachilia back to back manze.
Mhm. Mhm.
Ni follow pale kama hujanifollow manze, hujachelewa sana, time ndio hii.
Naam. Naam. Naam.
Kuna vitu bado zinakam, nafanya vitu usiku na mchana, sababu nashukuru sana wakati nilipotoa Dunia mlipokea vizuri na inaendelea kuwa vizuri sana kwa soko, na naamini kuwa tukishikana hivi tutafika mbali na bado tutahimizana zaidi.
Mhm. Sure. Mhm. That's great, that's great.
Yeah.
Social media handles zako bro, watu wakupate wapi?
Social media handles zangu kila mahali ni BBOY MELVO, BBOY space Melvo.
Mhm. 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 Mhm.
Kila mahali, kila mahali utanipata na hiyo.
Kila mahali hivyo unapatikana.
Ukitaka tufanye kazi, ukitaka nikufanyie kazi, ukitaka tubadilishane mawazo, ukitaka na
Mhm, mhm. Naam, naam. Naam, naam, naam. Labda kuna kitu ambacho unahusika nacho tofauti na kando na mziki, ama fully wewe ni dancer and music?
ya hapana, hapana.
Mhm, mhm.
Unajua wanasema hakuna uselebu bila pesa.
Mhm.
Ya kabisa.
Kabisa, kabisa. Sure. Mhm.
So kando na mziki, mimi ni brand ambassador wa Uber Nairobi.
Mhm. Mhm. Ah, that's good.
Wase wangu wa Uber manze, na wa big up sana kazi mnafanya Nairobi ya kusafirisha watu hapa na pale.
Mhm. Mhm. Aha.
So ukiwa na gari yako pale, pikipiki maybe unahisi imelala hapo, manze usilalishe pesa.
That's great. Mhm. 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 Kabisa.
Niletee kwangu, wewe fika kwangu, mimi nitakuwa nakupatia pale akaunti ya kazi, upige kazi.
Mhm. Mhm. Yes, noma sana. Huyu ni jamaa ambaye mfuate kwenye mtandao ya kijamii. Naona tayari ana mchongo, eh? Mchongo unamaanisha deal. Yaani ukimpata kwenye mtandao wa kijamii anaweza kupatia connections za mjini, eh? Acha kusema tu tafutie kazi, tafutie kazi. Kazi ndio imejileta yenyewe kwa TV. Kwa hivyo ingia pale kwenye, rudia tena,
Ingia pale kwenye Facebook BBOY MELVO, BBOY space Melvo, utanipata.
Facebook. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Instagram same same BBOY MELVO, YouTube kila mahali BBOY MELVO.
Mhm, Timo. Mhm.
In case unataka kazi, tubadilishane mawazo, kila kitu. Mimi napenda ule mtu mwenye anajituma pale nje, kaa kijana, na tuendelee na maisha.
Okay. Dunia tunapita, lakini pia show inapita, lakini haimaanishi inapita kabisa. Pia kesho itakuwepo Kila kama kawaida kwanza Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia mida ya saa 8 hadi saa 10. Lakini kwa sasa ningependa tena BBOY MELVO aweze kutuangushia dunia kwa mara nyingine, kwa sababu ni mziki ambao umenoga sana. Mimi mwenyewe ndani ya studio nasikia maraha tu mahanja. Kwa hivyo kwa tena wacha tukupe burudani tukimaliza na msanii. Tukirudi tutakuwa tuna lock, tunamaliza mchezo.
Yeah. Ah, riba ba bam bam ba bam bam ba bam bam ba be. BBOY MELVO. Ha. Wanangu chunga sana, futa kasoro, wazembe wa kulala wape godoro, wambea hamuogi mna matongo, ila kila kichochoro mna sorora, mara kwa kusi, mara kwa lusi, wanafanya vikao zenye upuzi, kazini kunisema kwenye vitina, ila nitafaidhi mutaridhika.
Watu ni wanyama, kiona njaa watakutafuna, kikuona wanajifosi kucheka, kumbe hakuna. Kutangaza amani ya mchana, usiku mapanga. Wakikupa kitu kija kesho.